Ujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kupitia namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Kikubwa usisahau kusubscribe kisha kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye limeandika Rais Samia atoa maagizo ajali barabarani, ataka iwe ajenda ya kitaifa, zaua watu 7787 miaka 4. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika uhuru miaka 60, serikali yajivunia kukua demokrasia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yapokea dozi 499,590 nyingine chanjo ya corona. Habari katika ukurasa wa 4. CCM yaibana serikali itekeleze ilani. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika shahidi Sabaya alitaka niende ofisini kwake. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Habari Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika hoja katiba mpya, ukomo urais mtego, yaelezwa jinsi gani inaweza kuporomosha nchi kidemokrasia. Serikali yajibu hoja ikisisitiza umuhimu wa kujitathmini yenyewe. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Mwananchi limeandika viongozi kikangoni sakata la machinga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika vigogo UVCCM TAKUKURU nao watajwa kortini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika shahidi aeleza ushiriki wake kesi ya Mbowe. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika msimamo wa serikali kuhusu kikokotoo fao la kujitoa hadharani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwananchi, jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe limeandika maagizo 7 ya Rais Samia, jeshi la polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Ahoji sababu askari kupenda kazi ya trafiki. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Chongolo avutiwa ujenzi barabara Katavi Tabora. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhuru limeandika serikali yapokea chanjo nyingine ya uviko 19. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima. Uhuru limeandika waziri Ummy azionya halmashauri nchini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Uhuru limeandika Mdeme awatoa hofu wanawake ulinzi na haki zao. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru katika kurasa za mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Uhuru, jicho letu sasa ni katika gazeti Majira lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia awashukia trafiki, aanika kero ni zile wanazosababisha kwa wananchi, awaonya kushikilia leseni za madereva kwa muda mrefu, akerwa na kulazimisha faini za papo kwa papo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Wapora milioni 30 kituo cha mafuta, mmoja auawa. Habari katika ukurasa wa 4. Chanjo 499,590 zatua kukabili uviko 19. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia amtwisha zigo IGP Sirro, amtaka eleze sababu askari kuomba kupangiwa bandari au traffic. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Msuya asema Marekebisho katiba hayaepukiki, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Tanzania yapokea dozi 499,450 za chanjo ya korona, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya Sabaya, shahidi adai alitishiwa maisha asipotoa milioni 90, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe michezo limeandika Pepe aingia rada za Milan, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia michezo, Morrison aonyesha uungwana Yanga, habari imeandikwa katika ukurasa wa 20 wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti Nipashe, mikononi mwangu ninalo gazeti Tanzania Leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni faini papo kwa papo za muibu wa Rais Samia, asema sheria haisemi hivyo, atoa neno, awavunjia ukimya trafiki kushikilia leseni. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika Rais Samia amedhamiria kuwaletea maendeleo PM. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika chanjo 499,590 yatua Tanzania. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo. Tanzania Leo limeandika marufuku kuchangisha ujenzi wa madarasa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Chongolo ambana Mbarawa utekelezaji wa ilani ya CCM. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mhagama ataja mafanikio miaka 60 ya uhuru. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu, lenyewe limeandika Rais Samia aja na suluhu ajali za barabarani. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Kufungua mkutano wa taasisi za fedha nchini kesho. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Majaliwa, serikali ya awamu ya 6 ina nia kuleta maendeleo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika watumishi wa afya Kitunda walalamikiwa kuuza damu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza na gazeti Mwanaspoti. Lenyewe limeandika kisa Simba Bangala aingia chimbo, apewa dozi special ya siku 17. Kocha Nabi, tulieni tuna jambo letu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba kuongeza mafundi wawili. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika GSM amwaga minoti klabu ligi kuu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Messi akubali mziki wa Ronaldo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini ligi kuu Ijumaa, Ruvu Shooting versus Kagera Sugar. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwanaspoti, ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Pablo akubali chama tuwe Simba baada ya kuona video zake saa chache tu. Yanga jeuri yalipa mamilioni ya Morrison, yatamba kulipa kisasi mwenyewe aibuka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Champion limeandika rasmi sasa GSM yawa mdhamini wa Simba. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini kiungo Mgana kumrithi Aucho Yanga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwenyekiti afunguka wanachama wa Manara Simba Sports Club, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele.
Katika gazeti hili. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kwa pamoja na sisi. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea.